Walimu wa maeneo kame nchini wamekosoa muungano yao ya KNUT na KUPPET kwa kufeli katika wajibu wa kuwatetea walimu, hasa kwa kufumbia macho masaibu ya walimu wanaohudumu katika maeneo kame humu nchini. Walimu hao sasa wametishia kuanzisha muungano utakaotetea maslahi ya walimu wa maeneo hayo pekee, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Boniface Barasa.
Kwenye kikao na wanahabari, walimu wanaohudumu katika maeneo kame nchini wamenyoshea kidole cha lawama miungano ya kutetea maslahi ya walimu nchini kama miungano iliyofeli kuwatetea.
And as teachers from ASAL, we are all members of various teachers' unions. Of course, the major teacher unions are KUPPET and KNUT. Ironically, these teacher unions have refrained. They have abdicated their key responsibility of taking care of teachers of the Samburu, teachers from Mandera, teachers of Garissa, teachers of Marsabit, all these ASAL teachers.
Miungano hiyo inaponyoshewa kidole cha lawama na kukosolewa kwa kufeli kutetea maslahi ya walimu wanaohudumu maeneo kame nchini, hali hiyo imetajwa kuacha walimu kwenye njia panda.
Kwanza ya kwamba wametutelekeza, ya kwamba unakuta ya kwamba waangalii mambo ya kwamba hata na hardship, ukiangalia kwamba mambo na insecurities ya kwamba na mambo pia na ile ya kwamba majukumu ya mwalimu ama ile ya kwamba basic needs ya mwalimu ya kwamba hawa wamekuwa wakipuuza, yeah.
So they want to tell us that we'll be singing their song even when it is wrong. Like, for example, when you go and sit down with Teacher Service Commission and you bring TPD to take 6,000 from teachers' payslip, that is failing teachers. When you go and bring Career Progression Development Program that elongates the process of promotion of teachers, we have failed teachers in that way.
Walimu hao sasa wametoa makataa kwa miungano ya walimu na kusema kuwa endapo matakwa yao hayataangaziwa, basi watalazimika kubuni muungano wao utakaopigania maslahi ya walimu wanaohudumu katika maeneo kame nchini.
We are contemplating. We are contemplating having our own union. And I have no fear of saying that in front of cameras. Because if you make a national office which does not represent aspirations of the ASAL teachers, we will be left with no option. Just like we did multipartism, just like multiparties came.
We want to pass this message to members of parliament, especially the young members of parliament, the likes of Honorable Innocent Mugabe, the likes of Honorable Jalango for Langat. We have a message for you. Our leaders, please. The labor laws are in dire need of review. The labor laws are out of date. They are no longer relevant. They are no longer corresponding to the reality of today.
Ni wazi kwamba ubabe huo huenda ukaathiri utendakazi wa miungano ya kutetea maslahi ya walimu nchini endapo juhudi hazitaafikiwa ili kuziba nyufa zinazozidi kuibuka. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia.